Sana sana mgeni huyu, ndege inayoonekana ndiyo iliyombeba Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni tayari kukanyaga ardhi ya Tanzania katika eneo hili la Chato mkoani Geita, na mwenyeji wake yupo tayari amekwisha wasili kwa ajili ya kupokea ugeni huu muhimu kabisa katika uimarishaji wa uhusiano mzuri ulio kati ya Tanzania na Uganda. Inasogea taratibu kabisa kupata mahali sahihi kwa ajili ya kutelemka na kuweza kuanza ziara yake rasmi kabisa ya kikazi kwa siku moja hapa nchini. Pamoja na mambo mengine basi, anatarajiwa takuwa na mazungumzo ya mambo mengi muhimu ikiwamo suala la mradi mkubwa kabisa wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima kule Uganda mpaka Chongoleani jijini Tanga, mradi ambao unahusisha nchi hizi mbili kwa maana ya Uganda na Tanzania. Tayari maandalizi yanafanyika kwa ajili ya kuruhusu kiongozi huyo kuweza kushuka rasmi na kuendelea na ratiba yake iliyoandaliwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali kwa siku ya leo. Kundi vya burudani vinaendelea kutumbuiza ikiwa ni furaha ya kupokea ugeni huu kwa siku ya leo. Kikundi unachokitazama hivi sasa ni kikundi cha Lwalioga kutoka hapa hapa Chato mkoani Geita, nao wakionyesha ujuzi wao katika kuburudisha uwanjani hapa, na dalili zote zinaonyesha kuwa sasa kilichokuwa kinasubiriwa ndicho kinachotokea kwa kupokea ugeni huu wa kitaifa kutoka Jamhuri ya Uganda, na huyu si mwingine ni Rais wa jamhuri hiyo Yoweri Kaguta Museveni, akiwa tayari kabisa kulakiwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli aliye mahali hapa. Ukiona kofia hiyo basi jua tayari huyo ndiye Kaguta Museveni, kiongozi mahiri kabisa kutoka nchi ya Uganda, na ndivyo anavyojongea kupata heshima yake kutoka katika gadi hii iliyoandaliwa ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, akipita kukagua ikiwa ni kwa heshima yake yeye, tayari kukanyaga ardhi hii ya Tanzania.
Karibu bako noni hapa kwetu Tanzania kakuka wilaya tatu Geita wawasi Jessica hela.
Mara baada ya kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, amesalimiana na viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi hapa nchini, lakini pia viongozi wengine, mawaziri, na amehitimisha salamu zake kwa vikundi vya burudani vilivyo katika uwanja huu na tayari kabisa kwa ratiba kuanza rasmi. Endelea kufuatana nasi mtazamaji, kwani tutakuwa nawe mpaka tamati ya shughuli hii kwa siku ya leo, tukikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa Chato.